Warahmatullahi wabarakatuh. Sisi watoto mayatima tunaomba msaada wa chakula pamoja na mavazi ya nguo.
Chakula kimeisha.
Kimeisha tangia zamani.
Subhanallah, Allahu akbar. Na nguo hamna.
Nguo hatuna, unaona kama hivi tunavaa vijunga, sisi Waislamu.
Subhanallah, mnavaa vijunga. Hebu inuka kwanza nione. Ah, subhanallahi inna lillahi. Kwa shida kubwa ni nguo na chakula.
E.
Ndugu zangu wapenda kheri, nipo hapa kwa watoto mayatima. Watoto hawa ndugu zangu ni watoto 18, watatu walichukuliwa, lakini sasa hivi alhamdulillah mlezi wao kaamua kuwarejesha. Kwa hiyo wapo 18. Tuleta chakula kimekwisha, lakini mama hapa akipata msingi wa biashara, basi kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani anaweza akafanya biashara. Biashara hiyo ikamwezesha kama genge na biashara nyingi kuwalea watoto. Ni mayatima, wanahitaji sapoti yetu, wanahitaji msaada wetu kwa hali na mali. Mama, kwa hiyo ukipata msingi utafanya biashara
Nikipata msingi nitafanya biashara.
wa kuwalea watoto mayatima.
Na watoto wangu yatima.
Na jana ndo mmekoroga uji.
Jana tumekoroga uji na leo asubuhi tumekoroga uji.
Subhanallah. Kwa hiyo hakuna chochote hapa ndani.
Kwa hiyo ndio sisi tulipotuletea taarifa unakuja tukaelewa, nikaelewa fika kama mwenzetu akifika tutampa tatizo hili.
Ndio. Allahu akbar.
Ulijue.
Naam.
Mm.
Allahu akbar. Na wale watoto watatu washarudishwa.
Watoto watatu washarudishwa.
Kwa jumla hapa kuna watoto 18 sasa.
Hapa tunao 18 sasa hivi.
Sababu ya kurudisha ni nini? Au ndio uwezo umekuwa mtihani kwa upande wake aliochukua?
Kwa upande wake huyo alichukua, hali yake ngumu, ndio tunashindana hali ya mimi kuliko mwenzangu. Ndio akaamua kuniletea.
Allahu akbar. Kwa sasa mtihani juu ya mtihani.
Mm.
Allahu akbar. Allah afanye wepesi na Allah ajalie khair inshallah.
Mm. Amina.
Ndugu zangu, ni vijana wetu, ni ndugu zetu hawa. Nyumba ndio hii mnayoiona hapa, alhamdulillah, ipo katika mazingira kama haya.
Mm.
Jiko ndo lijawaka ndugu zangu.
Kwa leo ndo lijawaka.
Eh? Kwa leo haijawaka jiko.
Mm.
Inshallah Allah atafanya pesa itawaka.
Amina.
Inshallah.